Ndugu zangu, watu wa Isevya tumefiwa. 50% ya ndoa zilizofungwa Isevya amefunga Sheikh Issa Bilali. Mwenyezi Mungu atamlipa. Ndoa yangu mimi na miaka 22 amenifungisha Issa Bilali. Kwa hiyo nina mengi sana ya kusema, lakini tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila laheri. Nimkaribishe sasa mkuu wa wilaya kwa ajili ya salamu za serikali. Nawashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeona jinsi gani Wanaisevya wameumia, lakini pia na Wanatabora kwa ujumla. Bahati mbaya mimi Shehe nilikutana naye siku ambaye alifiwa na mkewe, na nilikuwepo hapa nikiwa mgeni kabisa, lakini sikupata tena nafasi ya kuongea naye. Lakini basi leo Mwenyezi Mungu amemchukua, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shehe amefanya mengi na mmeyasikia. Kwa hiyo na sisi huku kifo kikitokea basi ni ukumbusho kwa tunaoendelea kubaki. Kwa hiyo tujifunze yale mazuri ambayo shehe wetu ametuhusia na alikuwa anatufundisha wakati wa uhai wake, na sisi basi tuyatekeleze yale kwa ufasihi, tena kwa ufasaha mkubwa. Lakini pia sasa kila mmoja wetu amwombee dua, kwa sababu hamna kinachomsaidia zaidi ya dua sasa. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa aliyekuja hapa basi amwombee dua, na ikiwezekana basi tufanye hata sadaka ndogo, tumwekee kitu ambacho kinaweza kumsaidia mbele ya safari. Na mimi naweza kuwa wa kwanza kufanya hivyo. Hata tukiweza kutafuta hata mifuko 10 ya simenti, tukasema twende tukamje tumpelekee sehemu, basi itakuwa mzuri sana. Mimi naomba nianze na mifuko michache. Shehe alikuwa wangu, sio mbaya, na wengine tumtengenezee sadaka tujalia, tuangalie kitu kinachoweza kumsaidia baadaye, basi kinaweza. Sasa sijui nani naweza kumkabidhi. Kukabidhi basi kufaa, sio hela nyingi, lakini tu kama 100,000 hivi, na wengine wakianza hata mifuko miwili mitatu tu itakuwa imemsaidia sana. Tutakuwa tumemfanyia jambo kubwa na la hisani kubwa. Baada ya kusema hayo, huu msiba ni wa Wanatabora wote, umetugusa. Kwa hiyo wanafamilia, sio nyie peke yenu. Mmemuona meya wangu alivyoumia na mimi pia nimeumia. Basi kitu kikubwa, tuko pamoja. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.